Leo hii tumefungua kesi ya uhujumu uchumi namba 31 ya mwaka 2020 dhidi ya Dionis Daniel Kaskazi na makosa ya kugushi, kujipatia fedha pamoja na utakatishaji. Mara nyingi si jambo la kawaida kwamba kila kesi inapofunguliwa mahakamani na waitisha waandishi wa habari kuja kuongea, lakini nimelazimika kutokana na mazingira ya kesi ili Watanzania, wafanyabiashara na watumishi wa serikali, wafanyakazi kwenye benki waweze kujua na wachukue hatua, kwa sababu hili haliwezi kuvumilika. Mshtakiwa huyu ambaye tumemfikisha mahakamani leo hii kwa nyakati tofauti, kuanzia mwezi wa 12 kwenye tarehe za tarehe 23 wakati watu wanajiandaa kwenda Krismasi, yeye aligushi nyaraka mbalimbali ikiwemo TIN certificate, ile hati ya TIN ya mlipa kodi, tax clearance certificate, extract kutoka BRELA na certificate ya usajili wa kampuni inayoitwa Domestic Revenue Company. Sasa mapato ya ndani ya nchi hayo, Domestic Revenue Company Limited. Na alifanya hivyo kwa lengo la kutaka kuandaa walipa kodi kwamba sasa fedha zilipwe kwenye akaunti atakayokuwa amefungua, Domestic Revenue Company. Sasa baada ya kuwa amefanya matendo yake ya kigushi, alienda kufungua akaunti kwenye benki ya CRDB Msasani, na mtu wa benki na yeye bila kufanya utafiti akafungua akaunti ya Domestic Revenue Company. Na wakati zilifunguliwa akaunti tatu, na wakati inafunguliwa, huyu aliyetoa maelekezo akaunti hii ifunguliwe alitoa maelekezo mbalimbali. Moja ya akaunti iwe kwa ajili ya kulipa kodi ya pay as you earn, lipa kodi kwa jinsi unavyopata mapato yako, ambapo mara nyingi ni makato ya mishahara kwa watumishi, ya kodi kwa watumishi. Lakini akaunti nyingine aliyoifungua ni kwa ajili ya kulipa VAT. Na akaunti nyingine ambayo alifungua tena yenyewe ilikuwa inaendana na mambo ya TRA hivyo hivyo ya kodi. Huyu mfanyakazi au watumishi wa benki, kama kweli wangekuwa wamefuata utaratibu, wangeweza kujua kwamba huyu anayefungua hii akaunti, je, ni mtumishi wa TRA? Anayo mamlaka ya kufungua hiyo akaunti? Amepata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TRA au amejifungulia tu? Sasa akafungua akaunti na yeye tutaenda naye tuone. Na baada ya kufungua akaunti hizo, huyu Dionis akaanza kupita sasa na anapeleka barua au message kwa wafanyabiashara. Anasema kule TRA kuna tatizo, mfumo hauendi, huwezi ukapata zile tunazihitaji zile control number ili uweze kulipa. Kwa hiyo kwa sababu kuna matatizo ya kimfumo kule TRA, sasa ninawaelekeza fedha za kodi lipeni kwenye akaunti hizi. Baada ya kuwa amefanya hivyo, tarehe 6 mwezi wa 3 kampuni moja ililipa fedha kwenye akaunti hizo, kampuni ya African Insight Advisor Limited imelipa fedha kwenye akaunti hizi nilizozitaja, nyingine zikiwa ni VAT, nyingine zikiwa ni mapato mengine kutoka kwa ajili ya TRA. Jumla ya fedha zilizoingia kwenye akaunti hii kwa hiyo siku ya tarehe 6 Ni 27,523,700. Baada ya fedha hizo kuwa zimeingia kwenye akaunti hiyo, alianza kuzitoa haraka haraka kusudi ziishe, lakini bahati nzuri polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kupitia mbinu zao wakabaini, wakaanza kuzuia, wakaendelea na upelelezi mpaka walipokuja kumkamata. Sasa nimeamua kuyasema yote haya kutoa tahadhari kwanza kwa watumishi wa benki na benki zenyewe kwamba wasipofuata utaratibu wa kuwajua wateja wao, tunachoita KYC, Know Your Customer, watafikia hatua benki zitaanza kuwajibika, kwa sababu sheria ya utakatishaji inatambua mabenki kwamba ni reporting persons, ni watu wanaowajibika kusimamia watu wasiingize fedha ovyo ovyo, fedha ambazo ni haramu. Tunaweza kafika hatua benki moja moja, na licha ya kuchukulia hatua wa watumishi, tukaanza kushtaki benki ambazo hazitaki kufuata utaratibu. Na natoa wito tena kwa wafanyabiashara, linapotokea jambo la namna hii, kupata taarifa kwamba system ya TRA au ya akaunti yoyote ya serikali haifanyi kazi, ni vizuri wakajiridhisha mara, mara nyingi, ikiwa ni pamoja na kupiga simu au kwenda wao moja kwa moja kwa viongozi wa taasisi husika, ili waweze kupata ufafanuzi na uthibitisho, na mwisho wa siku walipe malipo kama inavyostahili. Tofauti na hivyo, itafika hatua na wao pengine wataonekana ni wazembe, lakini kodi ya serikali hatuwezi kukubali ikapotea. Kwa wananchi wanaopenda kujipatia mali kwa njia ya haraka haraka kwa udanganyifu, niwaonye tu wajue kwamba uhalifu hautalipa. Kwa yeyote ambaye anajiingiza kwenye uhalifu, na narudia, si yeye, si watoto wake au familia zake watakaonufaika na huo uhalifu. Tutaendelea kutumia sheria kwa kushirikiana na wadau wote, polisi, mahakama na wengine, kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa. Niwaombe tena wananchi watoe ushirikiano na waendelee kutoa taarifa kwa vyombo vya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba wahalifu wanafichuliwa. Kwa mara nyingine, watumishi wa serikali, ni vizuri na nitoe wito mara kwa mara waendelee kuhakiki mifumo yao na kuangalia akaunti zao kama ziko sawa. Nasema hivi kwa sababu kama kesho isingekuwa siku kwao, ndani ya siku mbili hizi kuna watu wengine ambao na wenyewe nitawafikisha mahakamani baada ya sikukuu kwa sababu wamefungua akaunti binafsi kwa jina la taasisi ya serikali na wakachukua zaidi ya bilioni 1. Fedha ambazo zitakiwa zilipe kwa taasisi ya serikali. Mtu anafungua akaunti binafsi kwenye benki na benki inakubali, fedha zinaingia, alafu tunaendelea na forgery ya namna hiyo. Sasa niwaombe tu tusaidiane, tuijenge nchi yetu. Hakuna mtu ambaye ataonewa na hakuna mtu ambaye anafanya uhalifu ambaye atasamehewa. Niwaombe waandishi wa habari mwajulishe wananchi na kuweni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawajulisha wananchi. Kwa wakati huu niombe tena kwa mara nyingine, wananchi wasije wakaingia kwenye matatizo, kwa sababu kuna wahuni wanaotaka kutumia janga la korona duniani na wao kufanya uhalifu. Wasikubali utapeli ambao unaanza kuona unaanza kujitokeza. Nimeshaanza kuona dalili, na yeyote atakayefanya hajue kwamba Sheria ziko pale pale na tachukua hatua.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.